Hii Raila na Ruto wanasema Raila Ruto saa hii ni sawa, bado tunaumia, na ule mwingine atakuja atabadilisha. Uangalie, usituambie ati ule ndio mzuri, huo ndio mzuri. Tena mara mwisho kuongea, mimi nataka kusema hivi, tukitaka kuchagua presidents hapa Kenya, tunastahili tuangalie kwa makini sana. Tunastahili tuangalie kwa makini sana, sababu tunaonanga kila wakati sitting president akikuwa ati nitampea power. Yeye ndio ako na power na yenyewe ndio ako na power na power yake anatumia venye yeye anataka. Tunaomba tu Mungu tu atusaidie tulinde mpaka 2027. Tusaidie kila mtu ajue mali ataweka kura yake. Tunajuanga kura hata tupigangi, tunapiga na inapotea kwa hea. Kitu muhimu hapo ni IEBC chairman ya IEBC, ile IEBC, hiyo ofisi ya IEBC. Unaweza kuwa unapiga kura na uhesabiwa ati wewe umetangulia, lakini kusomwa kwa president ni namba 3, na hivyo ndio itakuwa na inakuwa president. Sasa tukue makini, tusitate vita hapa Kenya ati yo imekuwa tutaki mtu akufe. Kama sio ile maandamano ile wakati ile watu wangekuwa hapa wengi sana. Watu wengi wamekufa na hiyo ni hasara kwa mafamilia. Hatutaki raundi na mtu asikutumie. Wewe ni mtu ambaye unajitegemea kwako. Mtu anakupea 200 uende upige uende, hiyo kitu ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya.
Mtu wa siasa yeye ako kwake analala vizuri na watu yake, na wewe huko nje unapigana.
Na bibi yake kwa kitanda.
Wewe unakuja kufungua kioski yako upate mriziki. Mtu mwenye ameshapewa kitu kidogo ati hiyo maduka isifunguliwe, wewe unaenda kuja kuiba. Unaanza kuangaiza sisi wenyewe, tunaangaiza sisi wenyewe, alafu unasema serikali ni mbaya. Mimi Ruto hajatoka huko mali hapa kuja hivi hivi duka. Ni sisi wenyewe. Saa hii tunataka kujifunza kama sisi wananchi, hasa hapa Nakuru mahali tupo. Hiyo tabia nataka ikomeshwe. Kama ni maandamano, straight maandamano barabara bila kuguza kitu ya mtu. Hapa hatutaki ati oh duka imefungwa, amefungwa nini. Hiyo ni kama uhalifu imefika. Itaitwa hii watu wasio maandamano, hii watu ni waizi. Hatutaki. Na mtu wenye anatumia mtu wa siasa ati nikupee chai ya mgwe 500 uende ufanye hivi. Wewe mwenyewe ukipatikana utamaliza kivyako, na wewe utafanya nini? Utabeba mzigo. Wewe mwenyewe hii mzigo ya watu wote itakuwa wewe mwenyewe ndio utakuwa. Na sisi tukipata kitu kama hiyo ikitanuka, hata kama unauliwa, tutakwambia enda usalabie Chebukati yenye analeta hizi vitu zote. Sina mengi la kusema. Thank you.
Nataka kuuliza hii serikali yetu Samoei Ruto. Saa hii mimi nimeona mumeshikana na baba yetu Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema saa hii mumeshikana, mnajua mnataka kufanya kazi. Sasa mimi lengo yangu kufanya kazi, nyinyi mwenyewe mnafanya kazi na Raila Amolo na baba yetu Raila Amolo Odinga. Uliza huyu Samoei Ruto. Uliza Samoei Ruto, watoto wetu alipeleka wapi? Watoto wetu walikufa wako wapi? Alete watoto wetu penye wako. Watoto wetu mwenye walijakiwa wako wapi? Watoto wetu mwenye waliuliwa na kuwekwa kwa mguni wa kigunia. Waliuliwa na wakawekwa kwa gunia, sijui walipeleka wapi. Wamepatikana ama hawajapatikana? Sasa ungeuliza kwanza kama mlikuwa mnataka kusikizana na Samoei Ruto mfanye kazi pamoja. Ungeuliza watoto wetu walikufa wako wapi? Watoto wetu waliwekwa kwa magunia wako wapi? Wakati ile yeye mwenyewe alitembea akisema wa mama mboga, wa mama biashara, sisi tuko wapi? Kazi hakuna. Ungeuliza kwanza ajenda kwanza.